Mwanangu umeadimika mwanangu, maskani hutokei mwanangu, yani kila nikipita hivi na hivi mwanangu sikuoni.
Ah, we acha tu bwana wetu wangu. Mdachi ndo kama hivyo yani, mdingi ile anaumwa yani, ushaona. Kwa hiyo harakati nyingi, unajua muda mwingi nakuaga niko na mdingi kumpeleka hospitali, kurudi kumshughulikia shughulikia pale. Ndio maana nikuta yani muda wa kuingia maskani sina yani, sio kama sitaki, nahitaji sana, lakini ndio nikimcheki mzazi mwanangu.
Da kweli ya. Tangu lini hapo sasa mwanangu?
Sasa hivi ana kama kitu cha wiki mwenetu yani. We acha tu yani.
Hebu kwanza nikuongea sigara hapo. Da.
Ila sema nini? Tuache yote mwanangu, mzazi ni mtu muhimu sana yani. Unajua sisi vijana tunahangaika tuna nini, lakini unapojisikia mzazi akiumwa kama vile unakuwa unakumbuka jinsi gani alivyokushughulikia ulivyokuwa mdogo nini, alafu leo yani unajikuta yani nguvu alizotumia yeye ndio unatakiwa wewe sasa hivi ndio mshughulikie wewe mtoto. Kwa ndio maana nikuta maskani sitimbi mida mingi.
Ah, sema wewe tu mwanangu unafeli. Wewe la kwangu wewe ndo la kwangu mimi na la kwangu mimi ndo la kwako wewe. Sasa kama hivyo faza anaumwa mwanangu afu nakaa kimya. Naona kama unazingua mwanangu anatamia yusho sana, tunaweza tukani tukapiga kule huku na huku tukaangalia faza mazingira tukaata tukimpeleka hospitali kule mwanangu mambo anakuwa fresh hapo.
Poa pamoja mwenetu, msiniwaze sana mwanangu, bado sijatenga.
Basi haina noma, basi tunaenda hata mtaani pale tumwangalie faza, si unajua ule ndo faza wetu mwanangu.
Baridi mwenetu, haina noma. Kama nini ile tutakutana hata mida mingine ya baadaye hivi tutakuwa pamoja, au sio?
Mwenyewe nashuka mtaani kumwangalia faza pale.
Haina noma mwenetu.
Haya shoga yangu, yaani hapa nimekuita na jambo linanikera, yaani linanikereketa rohoni.
Jambo gani tena?
Nimefikwa shoga yangu. Hivi unavyoniona humu ndani sipatani na mume wangu. Nyumba naiona chungu nakwambia. Ndoa yangu ile kabisa naiona inateleza. Amini shosti, juzi mume wangu nimemfumania na mwanamke. Kijana kijifule cheupe cheupe hivi chembamba chembamba. Yaani kipo kipo tu, yaani hata mkononi mwangu akijai.
Shemeji yangu huyu unayemjua mimi?
Huyo unamjua wewe.
Kwanza pole. Ila shoga yangu, pambana. Nje pagumu. Pambana shoga yangu. Cha msingi mwite shemu, mkae muongee muyamalize.
Hiyo ndo hali ya mzee ilivyo. Na ndo tukaamua kukuletea nenyewe wakubwa taarifa. Lakini tumeenda kwa ba mdogo Shoka. Tulichokikuta kwa ba mdogo Shoka hivyo alivyotujibu, yani maana yake nimeishiwa nguvu kusema kweli.
Ana nini?
Nifahamu. Amenijibu ujeuri, ananiambia yes doctor wala yes asihusishwe. Kama tunaweza tumtibu hatuwezi basi hata akifa yeye si mtume. Kafa mtume je kwa yeye.
Kiukweli sijui hata ana nini yule. Sijui. Kwa sababu kila ninalolifanya ni mimi tu. Mimi kama mimi ndo mimi. Eh? Wao wenzangu nikiwashauri njoni maelezoni hivyo hivyo. Lakini sasa tusichoke wanangu. Tusichoke. Mimi nitakwenda tu. Nitakwenda na nitamfahamisha. Akiwa mfahamu atafahamu. Kama atakuwa hana fahamu ndo hafahamu huyo, lakini tusichoke. Na yule ni wetu, sio wa kwenu peke yenu.
Sawa, lakini kama ninavyokuambia hali ya mzee ngumu.
Yaani shoga yangu utafikiri bado unaniimbia nyimbo. Nishaongea naye. Hashikiki, haambiliki kisa hicho kijana jike cha huko nje. Ninavyokuambia na hii hali yangu hapa siwezi bi. Sina purukushani ya huku wala ya kule. Kwa shoga yangu ndicho kuitia hapa, nataka unisaidie. Shida yangu mimi umfuatilie yule mwanamke, kila hatua anayoipiga, kila nyendo yake nimjue. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule anzalilishe mtu mimi na ndoa yangu na mume wangu hapa.
Hilo tu shoga yangu, wala usijali. Mimi si unanijua? Mimi na wewe tena La kwako langu, langu lako. Upo. Cha msingi ndugu yangu, pambana, kaza buti kwenye ndoa yako. Isije ikawa kamfanyia fanyia mambo ya vidawa hapa, ikaja nataka wewe utoke aingie yeye.
Jambo wapi chala mwenyewe upo. Ha, shoga yangu nakuaminia. Usisahau kuniletea majibu.
Ehe, tulia, kesho nakuletea majibu.
Haya shoga yangu wewe tena.
Baba anaumwa. Unanifahamu. Na hivyo sasa hivi hata dawa ya kutumia maana hospitali hatuna, ndio hivyo hivyo tu. Tupo tu. Tuhangaike huku, tupewe dawa za visuna, mara tupewe hivi, lakini bado kalala.
Sawa.
Kwa hiyo wewe nenda huko, lakini ikiwezekana upata nafasi na nyumbani uje.
Si haba, nashukuru kwa hivyo ulivyokwenda huko ukayakuta hayo na kuomba uwe pole. Kwanza kuwa pole na hayo yote, ndo mitihani, ndo uswahilini kulivyo. Kuna Waswahili wanaendekeza uswahili wao, ndo akina hao. Basi pole mwanangu. Haya, mimi nitakwenda, siwaogopi. Siwaogopi hasa, na nitamwendea huyo shoka hasa, kwa sababu ndo anojifanya kama ndo kiwembe yule. Anajifanya kama hatokutwa na kitu katika maisha yake. Lakini mimi nitakwenda, simuogopi.
Haya.
Haya. Haya, inshallah. Hatari.
Huyu si ndo aliopeleka umbea kwa mke wangu, ndio huyu Kichululu.
Oya mwanangu, habari gani wewe?
Hebu wewe tulia wewe, habari gani na wakati wewe ndio umepeleka taarifa kwa mke wangu?
Mkeo?
Wewe umjui mke wewe?
Mimi bwana, msiniambie habari ya mke. Mimi namjua mkeo huyo.
Wewe umemwambia nini mke wangu?
Mkeo ni nani wewe? Mimi namjua mkeo.
Umjui mke wangu si?
Alafu basi mkeo unaniletea mimi na usikara nini na mkeo bwana, oya.
Wewe mkeo si ndio ulompeleka kwenye geto la maangamizi? Wewe. Wewe si umeenda kumleta mke wangu kwenye geto la maangamizi kule?
Mambo. Geto gani ile? Msiniambie habari ya mageto, mnajuaje?
Wewe huyu si ndio Kichululu? Huyu. Wewe naongea na wewe mpaka saizi bado. Naongea na wewe bado unaniletea udwanzi.
Bwana, nanumiza bwana.
Wewe hebu tulia, hebu tulia, nakuumiza sio?
Mimi najuaje habari za mkeo bwana?
Unaumia, unaumia ila kuchamba umbea unaweza.
Alafu wewe.
Oya, sasa leo wewe tulia. Wewe nataka nikuonyeshe leo kwamba umbea sio dini. Wewe kazi yako kuchamba umbea.
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini bwana?
Tulia. Hujui ulichokifanya. Hujui ulichokifanya.
Umbea kwa nani? Mimi namjua mkeo.
Sasa bado unaongea, bado unaongea, bado unaongea.
Mke wangu, muda unakaribia, nataka kutoka. Kwa hiyo naomba ukaniandalie chakula ili nipate nitoke.
Chakula gani unachokizungumzia we?
Kwani siku zote hapa tunakula chakula gani? Hicho hicho ambacho tunakula siku zote.
Oh, basi hicho mimi sijapika.
Mke wangu, una shida gani wewe? Sasa kama hakipo utegemea mimi nikale wapi?
Si ukale kwenu? Au kwenu hupikii ukashiba? Waambie akupikie ule ushibe. Ha?
Nikale kwetu vipi? Na wakati wewe ndio siku zote unaniandalia chakula?
Ndo sijapika.
Hivyo mwanamke una matatizo gani wewe?
Bado unaongea sio? Unaongea, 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 unaongea. Unaongea, unaongea, bado unaongea, bado unaongea, bado unaongea, bado unaongea. Wewe hautumuue kweli? Nimuue sio?
Kill Kichululu, kill.
Sema nini? Sikia, leo sina mudi ya kuua.
Bro, uliniahidi kwamba utamuua huyu jamaa.
Nitaua lakini sio leo. Leo nikimuua huyu.
89 bro, kill.
Leo nikimuua huyu, basi nitakuwa sijatimiza ahadi ya mke wangu. Acha nikamilishe ahadi ya mke wangu kwanza, alafu huyu nakuja kumuua. Mbwa huyu.
Mimi sio mfanyakazi wako humu ndani, sawa? Wala sio house girl, namaanisha ndo mfanyakazi, sawa? Sipiki, sifui, Silali. Nenda kwenu, nenda ukale. Kwani mimi lazima nikupikie? Mikono nayo jiko lile pale.
Unajua wakati mwingine mnataka kusababishia watu wafanye vitu ambavyo hawajatarajia kufanya. Umenifahamu?
Kwa unataka kunipiga? Basi nipige. Nipige basi ili utoe hiyo hamu yako ulionayo. Mwanamume hueleweki, wewe unataka kula tu. Ha!
Za saa hizi jamani. Kwema lakini.
Karibu dada.
Kumbi kumbi zimejazana.
Silo nililojia. Nimekufuata wewe kule, mgonjwa amezidiwa sana. Kwa hiyo nimekupitia hapa nikuharakize tu tukachukue zile dawa tumpelekee.
Sawa. Inatoa.
Mimi wala sidhani kama kuna haja ya kugombana tena.
Kuna haja ya kugombana tena? Umenikera bwana, eti unakuja kunizalilisha mie kwa mke wako kweli?
Ah, tushaongea hayo tumeyamaliza, kwa hiyo achana nayo. Sasa hizi mimi nadhani ni wakati wa kuenjoy zaidi.
Hivi nikwambie kitu kwanza. Mimi sikutaka kuingia kwenye mahusiano na mwanaume wa mtu. Sikuwa na hiyo nia kabisa, wala sio dhamira yangu. Eh? Mie sitaki eti kushare, siwezi mimi.
Hebu nisikilize kipenzi. Yule mwanamke ana kelele tu kibao, lakini hana chochote cha maana. Na wewe unajua mimi nakupenda, kwako mimi sijiwezi. Sasa kwa nini tukae tunasumbuana akili? Hebu nielewe bana.
Sasa kama unanipenda kweli, kwa nini mke wako anakaa nyumba nzuri tena nzuri hasa mie wa kuniweka kule kwenye mabanda ya mambwa kweli?
Hebu sikia nikwambie. Zile zilikuwa ni moment tu za hapa na pale, lakini uhalisia ni kwamba mimi nishakununulia kiwanja wewe, na soon nitakujengea ghorofa. Wewe mwenyewe naamini utafurahi na unatamani sana kuishi juu ya ghorofa. Wewe unaniona mimi nafika pale na gari yangu nini, wewe utafurahi kipenzi.
Babu wewe, hayo maneno tu eti gorofa, nataka hati nizimiliki mie mwenyewe. Kama kweli hicho kiwanja umenunua, sijui ujenge gorofa, nataka hati kwanza hicho kiwanja eneo ni ushahidi tu. So mkeo umemjengea kule, eti mie uniambie habari ya kunijengea gorofa, kiwanja kiko, nataka hati nizione.
Kila kitu kinawezekana, na niko promise tu, ndani ya wiki hii nitakukabidhi hati za kiwanja, na kisha nitakapojenga nyumba nitakukabidhi pia hati za nyumba. Kila kitu kitakuwa chako, umiliki, nitakumilikisha wewe, sababu wewe ndio furaha ya moyo wangu wote.
Na kila nitakachotaka utanipa eh?
Chochote sema kwa wakati utahudumiwa.
Kama hivyo sawa. Ila umenikera, sijapenda, sijapenda hasa.
Ndio usinune bwana, basi usinune. Usinune basi. Usinune basi. Wewe unajua nakupenda. Kwa hiyo kila kitu nitakupatia kwa wakati.
Kama utanipa kila kitu sawa, nakupenda pia.
Oya mwanangu.
Vipi?
Mwanangu, kuna watu wanakata vibe kinoma yani.
Kwa nini tena?
Yaani huwezi amini eh? Kuna mtu huu mwezi wa tatu namdai pesa zangu.
Kachukua nini tu?
Kaja nyumbani ananilia shida zake na mimi nikamsaidia. Lakini kila siku nikimwambia mara kesho kesho mpaka leo mwanangu.
Kachukua kitu chochote tu kwa kitu kakiuze tu.
Oh, anawaza sijui nimfanyie kitu gani yule mtu.
Vipi mwanetu? Kama kaa kila.
Rumba.
Ambie mwanetu.
Shwari kama kaa.
Ile ile.
Ile ile.
Vipi una fegi au?
Ah mwanangu.
Oya, kumbuka kama
sema nimeimaliza sasa hivi.
Na kipisi changu hapa mwanetu. Akasema nini? Huyu kunguni hajafika hapa maskani mwanetu.
Mbona kafika kitambo sana hapa?
Ha?
Kaja na tambo hapa naenda kuliuza, anatafuta mteja.
Oya, yani hilo ndo ninalomtafutia huyo mwana. Unajua nini? Kaja home kumwangalia Father unajua anaumwa. Ushaona? Sasa pale kwenye meza sister kaeka tambo lake mwanangu. Sikapita nalo mwanangu bambara la sister. Oya. Wewe acha mwanangu, oya. Labda stimbe maskani hapa.
Usiniambie. Kwa hiyo kaamua kupita na sister yake.
Pita na bambara mwanangu.
Mshikaji anazingua kinoma yani.
Wewe tulia.
Si mwanao sana yule lakini yule.
Mwanangu sana kwenye mali ya sister. Hapa uwana unakufa mwanangu. Hapa labda maskani asitimbe, lakini akitimba maskani milioni naye mwanangu. Amini yani.
Wasema kazingua sana ile.
Amini yani.
Kazingua kinoma noma.
Ila vipi hapo?
Shwari kama kaa.
Vipi mwanangu? Vipi sasa?
Baridi tu.
Sana eh.
Baridi tu au sio?
Sema nigonge basi mwanangu.
Wewe sikia mwenetu, unajua mazoea yasiwe mengi sana kivile, ushanielewa? Cha msingi kitu kimoja mwanangu. Kwa hiyo ukakuta tambo la sister kwenye meza ukaona bora utambae nalo, au sio?
Hebu nisikilize basi bro. Wewe juzi pale tumebonga pale ukaniambia yani 80 faza naumwa, tuende nyumbani tukamwangalie. Leo tumekuja kumwangalia pale faza, afu dakika za mwisho natoka pale na kuja maskani na kuja kunipakazia mbele ya masela mwanangu kama nimechukua mbaya ya sister wako.
Oa babu wewe. Sikiliza. Acha hayo mambo yako ya kike, toa tambo la watu, si unielewa? Mbona kwa mambo ya kifatuma wewe? Ina maana unatoka hapo ndio kumwibia sister yako nyumbani. Kwa hiyo mtani kote umeshindwa kumuibia, si ndio? Acha mambo ya kihuni hayo. Toa simu ya watu hiyo.
Wewe kile unaongea nini bana? Bwana mimi sijachukua simu yoyote bana.
Wewe mwanangu ujue sikwepeshi.
Wewe umepita sasa hivi unaniambia nenda kuuza simu.
Sasa mwanangu wewe nimekuelekeza pale kama kuna
Oya mwanangu ujue mimi sikwepeshi ujue mwanangu. Asikia mwanangu natoa utoi.
Hebu sikiliza basi,
Sikiliza tusileteane habari zisizoeleweka.
Oh, asikia.
Umenielewa? Oya, mimi nitakumwaga utumbo mwanangu.
Sikia ugomvi
Toa bambara la sister mwenetu.
Bana mwanangu naye mshikaji wangu hata nisiwe kesi mwanangu bana, hii hapo
Tusileteane habari zisizoeleweka.
Achana kesi, toa simu ya watu.
mwanangu.
Wewe nini wewe?
Sema mwanangu wewe sio wakunifanyia hivyo, wewe wakunitetea alafu wakunikalia alafu nakuja kunikandia mwanangu.
Oh, asema unafeli kinoma yani.
Sasa nakweli vipi ndugu yangu?
Huyu mwana chupi nini? Hebu oya, hebu tembea kwenye anga za wanaume hapa.
Au vipi mwanangu?
Tambaa mwenetu.
Kwa hiyo na mwanangu unakaa kimya hapo mwanangu, una kama vile vile unioni mshikaji wangu eti.
Oya tembea.
Oh, potea babu.
Tasomana wanangu, sema baridi mwanangu, haina noma.
Simu ilikuwaje mpaka uchukue simu?
Au ushakuwa Fatuma nini?
We nini wewe?
Inge
Mwanangu nataka uzuri ile uvae nini ile ujione tozi, kumbe mwanangu nategemea vya watu mwanangu. Utakalia mtoto wa kiume. Jicheki.
naye mshamba tu yule.
Achana naye.
Kipashkuna we. Oya.
Sema anazingua sana.
Tambo nimelipata ili hapa kama nini ile? Achiliani mrejeshe sister mwanangu.
Poa ina sasa, poa atakutana.
Yenyewe yani.
Kibambadi mwanangu.